And well, as the crisis in Eastern Congo deepens, the Umoja DRC Network Foundation says the key to a peaceful future may lie in the hands of those living abroad. In a major new push to highlight the war's devastating human toll, the group is calling on the Congolese diaspora to join a nationwide movement for peace. The diaspora's influence is undeniable, as in 2023 alone, those abroad sent back home over $3 billion to boost humanitarian aid.
Labda kutokuhusishwa kwa Wakongomani wanaoishi katika nchi za Afrika Mashariki ndio kumechangia kwa hali moja ama nyingine kutokupatikana kwa amani haraka. Kwa nini nasema hivyo? Kwanza kabisa, Wakongomani ambao wanaishi katika nchi za Afrika Mashariki wametoka mashariki mwa Kongo, eneo ambalo limeathirika zaidi na vita hivi. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ikiwa kuna watu ambao wameteseka sana na vita hivi nchini Kongo, ni jamii kutoka Afrika Mashariki ambao wanamemba wake wengi wamekimbilia katika nchi hizi za Afrika Mashariki. Raia wengi kutoka eneo hilo ndio wako katika makambini ya wakimbizi hapa, wengine tunaishi hapa mjini kwa sababu sisi ndio tumeathirika zaidi.
And now let's just take a short break. When we return, we'll be bringing you